Here we are. Ready to serve Allah. Ready to serve Allah. Here we are. Here we are. Ready to serve our beloved Prophet. Ready to serve our beloved Prophet. Here we are. Here we are. Ready to serve our parents. Ready to serve our parents. Here we are. Here we are. Ready to make a difference. Ready to make a difference. Let come what may. Let come what may. It's a do or die. It's a do or die. Inshallah. Inshallah. We are going to win. We are going to win. Ya Allah. Ya Allah. Please help us. Please help us. And guide us. And guide us. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mimi napenda kutoa shukurani kwa mwanzilishi wa klasi yetu hii ambaye ni mzee wetu Babu Ali, pia kwa wazazi ambao kwamba wamewaruhusu watoto wao kuja kufaidika na mafunzo kama haya. Tatu, pia nyinyi ambao kwamba mmehudhuria, na alhamdulillah klasi tunaona kila siku inaendelea vizuri. Nasiha yangu ni kwamba kiongozi au mustakbali bora au tunasema future mzuri inaanza chini. Ukimwona mtu amekuwa na mafanikio, amekuwa successful katika society, katika mujtama, ujue ameanzishwa vizuri. Hawezi kuwa ni kiongozi bora au ni mtu ambao kwamba katika mujtama una faida ikawa hukupata malezi bora. Kwa hivyo yoyote aliyofaulu katika utuzima, maana yake amepata mafunzo mazuri alipokuwa utotoni. Kwa hivyo mafunzo mazuri na tija yake ni kiongozi mzuri, ni baba mzuri, ni jirani mzuri, ni rafiki mzuri, ni mfanyibiashara mzuri. Hata ule mti, ukiona mti wenye mazao mengi na mazao mazuri, ina maana pale ulipokuwa nasari au ulipokuwa chini ulipata maji ukapata mbolea. Kwa hivyo shukrani za dhati ni kwa mzee wetu Babu Ali ambaye kwamba yeye usiku na mchana anafikiria vipi hawa vijana watakuwa na future mzuri. Wazee wako wengi katika mitaa, watu wenye nafasi zao, wenye uwezo wao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua yeye kuwa ni kiongozi, kuwa yeye atakayemwaficha mzuri. Kwa hivyo mimi nasiha yangu ni kwamba muendelee, na kama mtu ana rafiki yake pia amshike mkono aje apate mafunzo haya. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie mzee wetu kama huu awe nasiha, ampe nguvu za kuweza kuendeleza klasi kama hii.
Amin.
Wallahi mimi husema mara kwa mara, anayekupenda ni yule ambaye kwamba anajali mustakbali wako. Sote sisi tunalia kwamba watoto wameharibika mihadarati, watoto wamekuwa na marafiki wabaya, lakini tuwatoe katika uraibu, tuwafanye nini? Sasa yeye amekuja na alternative, yani amekuja na njia mbadala. Njia mbadala ni kwamba kila Ijumaa hapa baada ya magharib anawapa mafunzo. Kwa hivyo wallahi sisi watu tunalia mara kwa mara kwamba hatukupata wenye kutushika mkono. Shukuruni kwamba mmepata mtu ambaye kwamba anajaribu kuwaekea katika future yenu. Pia tunatoa shukrani kwa dhati kwa wale wafadhili ambao kwamba wanatoa kitu chao ili kuwapatia nyinyi upate morali. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mzee wetu kama huyu Mwenyezi Mungu ampe afya, amfungulie katika mambo yake, na insha Allah ampe siha kila siku ya kuweza kuendeleza klasi kama hii, na insha Allah yaum alqiyama ampatie Jannatul Firdaus pamoja na manabii na watu wema insha Allah Taala. Shukran wa jazakumullahu khaira.
Jazakallah khairi kwa dua zako Sheikh Salim, jazakallah khairi kwa kutupa moyo, kuwapa moyo watoto, kuwatupa moyo sote hapa ambayo tumejumuika katika jambo kama hili la khairi. Na tukua nafasi hii mimi kumshukuru ambaye anatupa hima, si watoto peke yao, bali hata sisi ambayo tuna conduct hizi klasi kama hizi. Kuna sehemu watu watatu, sehemu tatu ambayo binadamu anasifika. Ya kwanza, those who make things happen. Wa pili ni those who watch things happen.
Watatu who don't know what happened. Sasa alhamdulillah, ndugu yetu huyu ni mmoja katika mtu ambaye who make things happen. Hii leo watoto kuongezeka, sisi kuwa na hima hapa kuja kuweza kufanyisha jambo kama hili, basi ni mchango mkubwa sana kwetu sisi. Ni mmoja mtu ambaye anafanya mambo yatendeke. Mungu atamjazi kheri, Mungu amwondoshe kila mazito, Mungu amjalie kila la mbali amlete karibu, aijalie afya katika nyumba yake, ajalie kama alivyotutakia sisi watoto wetu waongoke, Mungu awaongoe mpaka wajukuu wake inshallah, kwa sadaka hino ambayo kubwa alioitoa inshallah. Vile vile nashukuru mimi kuwa na watu ambao tuko pamoja hapa. Hino klasi ni nguvu ya watu wawili, ambapo wengi hapa watoto wanatoka katika boxing na ile preaching yake ya kule. Mkitoka kule mahali pa kusimamia kwengine ni hapa. Kule anawapa physical exercise na hapa anawapa mental exercise. Kwa hivyo Omi, keep the spirit, insha Allah Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe ajua vile atakavyokulipa katika juhudi hino kubwa ambayo tunaifanya. Watatu wetu twampa pia, tumemkumbuka Ustadh Muhammad Abu Shuraim, twakuita hapa, tuna zawadi na wewe tukuzawadie kwa kazi ambayo umeipa umbele. Saa zote tunakuwa pamoja katika kulifanisha jambo kama hili. Kwa hivyo songea hapa inshallah taala. Bismillahirrahmanirrahim.
Kabidhi zawadi ya kutoka kwa Mandhry Motivational Class.
Sasa tumpe Omi yake moja, tumpe Omi na Muhiddin.
Omi na Muhidin.
Muhiddin wape.
Inshallah.
Haya, Omi the Kids, title hiyo usirudishe wewe.
Omi the Omi the Kids.
Kids.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mandhry Motivational Class tunamkabidhi zawadi inshallah. Shukran. Mashallah, jazakumullah khair.
Watatu wetu twamwita Muhiddin ambaye anakufa na watoto wetu hawa saa zote yuko nayo, ambaye ni naibu wake Omi. Insha Allah apokee zawadi hii insha Allah.
Takbir. Takbir.
Haya, bismillah. Haya, tumpe Sheikh Muhsin atutilie dua insha Allah taala.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Tosha.